Haleluya, watu wa Mungu. Ni jioni njema ambayo imempendeza Mungu kuwepo katika kipindi hiki kizuri kiitwacho Sinai TV. Naitwa Apostle Peter John Kalunga, ni mjumbe wa Injili kwa watu wote. Habari ziwafikie watu wote popote pale mlipo ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Kuna kipengele kimoja ambacho tunazungumzia kuhusu watumishi wa Mungu. Tunahitaji ili tuweze kuifanya kazi vizuri. Kuna roho saba zinazopatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 11, Isaya 11 mstari wa 2. Kitabu kile cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Biblia inasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa ya kumcha Bwana. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia roho ya hekima. Roho wa Bwana atakuwa juu ya mtumishi huyu. Ukikosa hizi roho, kazi haiwezi kwenda vizuri. Wengine kwenda kushauri, tunashauri vibaya kwa sababu hatuna roho ya ushauri. Hatuna roho ambayo inatusaidia kwenye ushauri. Hatuna roho ambayo inatusaidia kuwasaidia watu wamekosana, ukatoa shauri zuri, maana ndani yako hiyo roho haimo. Hatuna roho ya kumcha Mungu. Kanisani kwako hapo ulipo, wapo watu ambao ni wahitaji, wameshindwa kwenda shule kwa sababu wamekosa 200,000, lakini una uwezo na pesa unazo nyingi, tunashindwa kuwasaidia tukawasapoti wakaenda shule. Sasa kama unashindwa kuwapa watu msaada wa namna hiyo au sapoti ya namna hiyo, maana yake ndani yako roho ya kumcha Mungu haipo. Roho ya kumcha Mungu ukiwa nayo, maana yake ndani yako utasikia maumivu. Kwa nini watu wengine wanakosa? Kwa nini ashindwe kwenda shule kijana, au huyu binti kwa nini ashindwe kwenda shule? Kwa nini kijana amekosa mahali? Kwa nini tusimpe mahali ila akaweza kutoa mahali na akaoa? Wengi ukisema haya yote wanaona kama ni utani, wanaona kama ni shida, lakini natamani niwaambie ya kwamba Mungu anapenda watu ambao wana roho hizi. Una roho ya kumcha Bwana, una roho ya uweza, una roho ya hekima. Hayo ni mambo ambayo Mungu anahitaji. Mungu anapenda sana watumishi ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kulala, huwezi kupata amani, hauwezi kufurahi kama ndani yako yupo Mungu kweli. Ukiwa unaona watu wanapata mateso, wengine wanateseka, wengine wana magonjwa. Sasa roho ya hekima haipo, roho ya ushauri ya kumcha Mungu haipo, roho ya uwezo haipo. Haleluya! Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kuchukia tunapoona kuna nguvu zingine zinazokuja, kuna roho nyingine zinazokuja zinaharibu huduma ya Mungu. We umekaa umetulia, madamu unapata sema, waambie watu, liambie taifa, ombea taifa. Watumishi wa Mungu tunahitaji kuwa na hizi roho. Hizi roho ni za muhimu sana. Roho hizi ni za muhimu sana. Tafakari, jiulize, Kanisani kwako hapo kituoni wapo wahitaji wangapi? Yesu akasema mtafanya zaidi ya haya ninayoyafanya. Kuponya, Yesu aliponya. Kufufua, Yesu alifufua wafu. Alilisha wahitaji. Kipi ambacho anakielezea ni cha zaidi? Hakuwe na hizi roho, ndipo utakapotambua. Ni pamoja na huyo aliyekosa mahari, msaidie. Huyo aliyekosa ada, msaidie. Amekosa msingi wa biashara, msaidie. Unafurahia unaishi sehemu nzuri, lakini kuna mtu wako wa karibu anaishi sehemu mbaya. Ujumbe huu uwafikia watu wote, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.